Mĩtũngi yaigwo thĩ nĩ William Ruto ũyũ wamũhũmũra, amewahũmũra. Ngwĩciria onake tũmwĩtage hũmũka, tũmwĩtage hũmũka ĩ tondũ nĩoka nĩ mwahũmũka maĩ, kana tiguo? Nyũmba nĩcio icio nĩ atangatha mũhũmũke gwetha mawĩra, kana tiguo? Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasema hapa umeleta project ya maji, wasema inaitwa Homoka, na kuhomoka ni kupumua mzigo yenye wamekuwa wakibeba ya maji. Hawa pia umesema utawajengea nyumba hapa kwa eka 2, wahomoke kazi ya kutafuta kazi, kazi iwe ni kwenda kwa mjengo, si ndio? La mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua na mauliza wakuite homoka ama homorwo, reke tumwite ahomorwo, no nake nĩ mũhũmie nĩ mũndũ ici thĩ ndũ cimuhũmagia na niĩ twĩna Rigiji tũgaikara hau tũmũgitĩre, kana tiguo? Nĩ mũkwenda ahũmũke? Nĩ mũkũmũhũmũra onake? Rĩu githĩ mũtiraigua akĩrwo atĩ ũ magoti ciathire ciaikũrũkire? Ndĩrenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ andũ aitũ, mũndũ wĩ mũcara haha guoko igũrũ, hamna mshahara? Hamna mshahara? Mko na mshahara? Mimi niko na mshahara na nyinyi hamna. Alafu mtu kama mimi ako na mshahara anasema watoto wenyu pia wasipate mshahara kwa project ya housing. Hiyo ni haki? Ni haki? La pili, huyu rais alitutangazia kutoka Januari hii, mtu mwenye hana NHIF atachukua card, badala ya kulipa 500 ahomoke alipe mia ngapi? 300. Sasa wanawaambia eti mnaongezewa pesa ya NHIF kutoka 500 kwenda 300, ni kuongeza ama ni kupunguza? Ni kumuhumura kana ti kumuhumura? Lakini wenye wameongezewa ni watu kama mimi wenye tuko na mshahara ya milioni 1 kwenda juu, cia mundu umwe na muka na ciana ciake igĩrĩ. No we ũgoka ũkahenio atĩ nĩ ũrongere, nĩ kuongererwo wongereirio kana nĩ gũtinĩrio? Nĩ mũkũhũmũra njamba ĩno ihenya rĩrĩ rĩrateng'erio? Nĩ mũkũmĩhũmũra? Na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmĩgitĩra, ona mageria kũmĩhũmia tũmĩhũmũre. Mwathani amũrathime.
Basi watu wa Lamuria nafikiri tumekubaliana. Kule Nyahururu, na kule Nyahururu naenda mambo ya maziwa. Mambo ya maziwa ni mambo ya muhimu. Watu wengi wanatumia ama maziwa inawasaidia kupitia kwa kilimo ya mifugo ili waweze kupata mapato, si namna hiyo? Watu wa KCC wamekuwa wakilipa baada ya miezi miwili. Sasa nimewaambia sisi kama serikali tutawasaidia. Tunataka kila mkulima alipwe vile mshahara inalipwa kila mwezi, apate pesa yake, si namna hiyo? Jambo la pili, nimesema vile vile kufikia mwezi wa 7 mwaka huu tunataka pesa ya maziwa.